Wa min athamarati alazimati lil'amali salih, na miongoni mwa matunda ambayo ni makubwa kwa ajili ya kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, istimraru al-ajri ba'da al-mauti, ni kuendelea malipo baada ya mtu kufa. Matunda yaliyokuwa mazuri ambayo atakwenda kuyapata kwa yule ambaye aliyefanya matendo mazuri, kuna matunda ambayo atayapata, maana yake atakuwa amekufa hali ya kuwa duniani bado kuna mambo ambayo yanamfikia akiwa ndani kwenye kaburi lake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sab'atun tajri lilabdi ba'da mautihi wa huwa fi qabri, mambo saba yataendelea kwa mwanadamu kumfikia thawabu zake baada ya kufa kwake, na yeye hali ya kuwa yupo ndani ya kaburi lake. Sasa ebu kuwa makini, uyasikilize hayo mambo saba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, lengo na sisi tuweze kuwajibika kuyafanya mambo saba hayo. Wakati ule tunawekwa kwenye mwana wa ndani, tunawekwa kwenye kabri ambalo linatisha, kabri ambalo kwamba litakuwa na giza na wadudu mbalimbali, uwe kuna amali ambazo ulizozifanya zinafikisha ujara na malipo wakati ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza, man allama ilma, ni yule ambaye atakayefundisha elimu. Elimu hii ambayo ni ya kisheria ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha kwenye hadithi hii katika sehemu ya kwanza ya kwamba yule ambaye atakuwa na sifa ya kuwapa elimu, iwe ni wazee wenzake, iwe ni vijana wenzake, iwe ni watoto, lakini ni elimu ambayo ya kisheria yenye faida kwenye dunia hii, atambue wakati ule amekufa, bado itakuwa thawabu zinamfikia mtu yule ndani ya kaburi lake. Haya ni matunda ya kwanza. Lakini pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au kara nahran, au mtu akaamua kutengeneza njia ya kupita maji katika mto. Hii mara nyingi inaingia kwa wale wakulima. Umeamua kwenda kwenye mto ukatengeneza njia za maji, maji yale yakawa yanaingia kwenye mashamba ya ndugu zako, yanaingia kwenye mashamba ya wenzako kwa lengo la kuleta rutuba na ardhi ile kuwa na rutuba nzuri na kutoa mazao mazuri. Wallahi, unapolifanya hilo, ukifa thawabu bado zinakufikia ndani ya kaburi lako. Haya mara nyingi yanapatikana kule mashambani, kwa lugha ya kwenu ushago. Mtu anakwenda kwenye mto, anaamua kutengeneza njia za maji, sio atengeneze kwa ajili ya shamba lake peke yake, bali atengeneze kwa ajili ya mashamba ya wenzake, iwe ni Muislamu iwe sio Muislamu, lakini ameamua kuifanya hii kheri, lengo ili waweze kuyapata maji, wawe na mazao mazuri, ili waweze kutumia na familia zao na jamii iliyowazunguka. Wallahi, wakati umekufa, kitendo kile kinaendelea, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako. Lakini leo huwa tunaona ni utumwa, sio? Nitakapomtengenezea jirani yangu njia, maji yafike kwenye shamba lake, itakuwa huu ni utumwa. Maana yake atapata mazao yaliyokuwa mazuri, itakuwa inanisaidia nini mimi katika familia yangu?
Ittaqillah, muogope Allah jalla fi ula. Kuwa na ujirani mzuri. Utakapoufanya ujirani mzuri katika kumsaidia ndugu yako maji yakamfikia, ule ni ujra ambao utakwenda mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu mwenye kutengeneza njia kwenye mto. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au hafara bi'ran, au mtu akaamua kuchimba kisima. Umeona watu wanateseka na maji, watu wanahangaika, ukaamua kwenda kuwatafuta watu wakachimba kisima, kisha maji yale ukaamua kuyaacha fi sabilillah, haumlipishi mtu hata shilingi kwenye maji yale. Ule ni ujra na malipo ambayo yanakufikia hata kama umekufa. Jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au gharasa nakhlan, au mtu akaamua kuupanda mtende. Lengo lake kupanda mtende ule, tende zile zinapotoka ameuacha free, ameuacha hivi hivi, watu waweze kuchuma zile tende na kula. Yale malipo yanakufikia ila yaumil qiyama. Na sio lazima mtende, kwa sababu huku kwetu Afrika tende huwa hata zikimea sio zile zinazofahamika tende, zinakuwa rangi ya yelo. Lakini hata unapoamua kupanda mti wowote ambao ni wa mtunda, mfano ukaamua kuupanda muembe, muovakado, yani mparachichi, ukaamua kuuacha free, watu wakaamua kuyachuma maembe yale au maparachichi yale au maovakado yale, wallahi unapata ujra ya milele mpaka yaumil qiyama. Lakini unaliweza hilo? Watu leo wanapopanda miembe yao wao wanazungusha fensi, sio? Ukipita ukiangalia namna hii wayaona maembe mazuri, lakini yako ndani ya fensi ya mtu, yako ndani ya uzio wa mtu. Kwa maana hiyo huna uwezo wa kulichukua lile tunda, labda ukagonge mlango wenyewe, huku nimeona tunda fulani nimevutiwa nalo, jamani nisaidie nalo. Haupo ndani yake, uingie hapo wewe. Anoingia hapa ni yule ambaye ameupanda mtunda ule kisha akauacha free. Mtu anapoona lile tunda limeiva akaamua kulichuma bila ruhusa yako, kwa sababu mti ule umeuacha fi sabilillah, malipo yale yanaendelea ila yaumil qiyama. Jamani, vitu kama hivi tunashindwa kufanya. Hauna uwezo wa kuchimba kisima, shekhe, sawa bwana. Kama hauna uwezo wa kuchimba kisima, gharama na fedha ni nyingi, basi hata kupanda mti ambao utatoa matunda watu wale, si watu peke yake, hata wale ndege ambao wanaokula matunda yale, wakati wana yale yale matunda, unapata ujira ukiwa ndani ya kaburi. Lakini watu haya hawayataki. Jambo lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au bana masjida, au mtu akaamua kujenga msikiti, akaona Waislamu wanatoka mbali wanaufuata msikiti, Waislamu wanateseka, akaamua wacha niwajengee msikiti. Wakati umekufa, thawabu zinakufikia bado. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waratha mushafan, au mtu akaamua kurithisha msahafu. Vipi mtu anaamua kurithisha msahafu? Kurithisha msahafu ina tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri ya kwanza, kama una uwezo wa kuchapisha misahafu ukaitoa fi sabilillah, watu ikawa wanakaa wakiyasoma maneno ya Allah jalla fi ula, thawabu zinakufikia hata baada ya kufa kwako. Lakini kama huna uwezo wa kuchapisha misahafu, kuna uwezo wa pili. Chukua 1000 yako, 500 yako, nenda mpaka kwenye duka linalouzwa misahafu, kanunue misahafu 5, 10, weka ndani ya msikiti. Wallahi malipo yanakufikia hata baada ya kufa kwako. Misahafu tu shekhe. Lakini wenzetu wanapoyafanya haya tunawadharau. Tuelewana vizuri shekhe? Mtu amekuja hapa na misahafu kama 50 hivi, ameileta kwa watoto wa madrasa au ameileta ndani ya msikiti.
Anaiweka misahafu ile fi sabilillah. Watu wanamdharau na kumsengenya wakisema, sasa pesa yote alionunua misahafu, si afadhali angekwenda fanya kitu fulani akapata faida na familia yake? Wewe itakuwa ndugu yangu umelala kwenye usingizi mzito. Yule mwenzako ameisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaamua kuwarithisha watu misahafu ili baada ya kufa, ikiwa amali zimekatika, ziwe za kwake bado zinamfikia hali ya kuwa amekufa. Wapenzi katika imani, jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, au mtu amemuacha mtoto mwenye kumuombea dua, mwenye kumuombea istighfar, msamaha baada ya kufa kwake, bado thawabu zinakufikia. Na hapa ndipo tunapouona umuhimu wa madrasa. Wazazi wengi hawawajibiki na watoto wao kuwapeleka kusoma dini. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye amekosa maendeleo, ni mtu ambaye yuko nyuma katika dunia. Yoyote mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye hana thamani. Na ukitaka kulijua hilo, waangalie leo walimu wetu wa madrasa, mishahara ambayo wanayolipwa na matajiri ni mishahara ambayo ni finyo, mishahara ambayo ni ya chini. Lakini lau kama itaanzishwa shule, wakaletwa walimu wa shule, ikawa hapa kuna madrasa na hapa kuna shule, zote ni za mtu mmoja, wallahi walimu wa shule watachukua mshahara wa juu na walimu wa madrasa watapewa mishahara ya chini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nenda na uzunguke kwenye ulimwengu huu, ukaulize mshahara anaopewa mwalimu wa madrasa, alafu uulize mshahara anaopewa mwalimu wa shule, wallahi kuna tofauti kubwa sana. Na hii yote inaonyesha ya kwamba watu wameidharau dini yao, ya kwamba hii dini yao haina thamani katika dunia. Na siku zote walimu wa madrasa ambao wanafundisha madrasa wanaonekana ni failure, ni watu ambao waliofeli kimaisha wakaamua kuja kujiziba na kujistiri kwenye madrasa. Huu ni ushenzi watu waliokuwa nao. Lau kama unaijua thamani hii, usingekaa na kumsema vibaya mwalimu wa madrasa, kwa sababu ili mtoto huyu awe atasimama baada ya kufa kwako kukuombea msamaha mbele ya Allah jalla fi'ula, ili mtoto huyu liwe ni tunda ambalo kila siku baada ya kufa unapata thawabu, ni sharti mwalimu wa madrasa aweze kukaa naye chini ili aweze kumfundisha dini ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo unakwenda kumdharau mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la mwisho, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au amemuacha mtoto mwenye kumuombea msamaha kwa ajili yake baada ya kufa kwake. Rawahu al-Bazzar, hadithi hii imepokewa na al-Bazzar, utaipata kwa nambari 149. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu. Mimi na wewe wakati ule tumefungwa kama pipi, tumefungwa kama peremende, nguo nyeupe ambayo haina rangi tofauti ni nyeupe, nguo ambayo haina marembo yoyote. Wakati ule ikiwa umefungwa kama peremende, amali zako zote zimekatika isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadakatin jaria, Jambo la kwanza ni swadaka yenye kuendelea. Swadaka yenye kuendelea ni kama mfano wa mambo yaliyotajwa na Mtume kwenye hadithi iliyotangulia. Kwa ufupi, ni kama mfano umejenga madrasa, wale watoto wanaosoma ndani ya madrasa ile, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako baada ya kufa kwako. Au umejenga msikiti, watu wanaswali na kufanya ibada ndani ya msikiti ule, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au umejenga nyumba za mayatima, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au kuwachimbia watu kisima. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule ambaye mwenye elimu hiyo. Mfano wake ni kama mwalimu wa madrasa ambaye anawaelimisha watoto wenu, mukaenda kumuona hana maana, hana thamani kwenu, wala hana uzito na umuhimu kwenu. Mwalimu ambaye anawafundisha wale watoto wako, ile ni sadakatun jaria. Leo unamdharau kwenye dunia, lakini yaumal qiyama utakwenda kuyaona malipo ya mwalimu yule jinsi yalivyokuwa makubwa mbele ya Allah. Leo wazazi wanakuja kiholela, wanawatukana walimu wa madrasa wenye kufundisha maneno ya Allah jalla fi ula, wenye kufundisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawaona hawana thamani, ni sawasawa na watoto wao wanawatukana, lakini mbele ya Allah wana thamani kubwa. Alulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Jambo la pili ni hilo, au ilmin yuntafa'u bihi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye mwenye kumuombea dua mzazi wake. Hii ni amali ambayo itakayoendelea. Mzazi wangu, mzee wangu, unatakiwa usimame imara juu ya kumjenga mtoto wako katika dini wakati ule umeanguka, ili aweze kukuosha, kuficha aibu za mwili wako, kwani hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika mwili wake. Wakati umekufa, mtoto wako wa kiume umemfundisha dini, anakuja kuuosha mwili wako, anakuvisha sanda, anakusalia, anakuzika. Hiyo ni thamani ya mtoto wakati unamfundisha masala ya dini. Lakini leo watu wameipa thamani shule kuliko madrasa. Hatujaambiwa tusisome shule, tumeambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Lakini haukuambiwa uishilie hapo, soma ilmu ambazo zitakuwa na faida yako kwenye dunia. Lakini kwa nini leo tunaipuuza madrasa? Inafikia mahala leo kwamba thamani ya madrasa hakuna. Waangalieni watoto wanaosoma madrasa leo, wako tofauti na watoto wa shule. Mtoto yule yule anapokwenda shule, wallahi uniform ina pasi, ukimwangalia ana begi zuri, ukimwangalia ana viatu vizuri, ukimwangalia yuko smart, anaenda shule, na pengine mzazi kamshika mkono anampeleka shule, na ukikiangalia ni kijitoto kidogo kimeraushwa saa 12. Lakini wallahi njoo madrasa Sheikh, mtoto huyo huyo amekuja madrasa ikiwa amejaa matongo kwenye macho yake, akiwa amejaa devuo au mate yameshuka katika uso wake, kupiga mswaki hajapiga. Uniform ukiangalia ina ramani ya kila sehemu ya Uganda, Tanzania, Burundi, ipo ndani ya uniform. Kisha alafu watarajia mtoto huyu ambaye unampeleka madrasa kwa kutoithamini na kuiona ni kheri kwako, aje akuombee dua baada ya kufa kwako? Never ever, haiwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim.
Kwa nambari 1631. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 793. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.